Ambayo imekwenda viral kinoma, ninazungumzia post ya Chid Mapenzi akimtaka Shamsa Ford arudiane tena, pia akimwomba msamaha, then akaja kukandamizia eneo mitego kuhusiana na hiyo issue kwenye KKM tumeenda nayo. Then hii news tukaona hii siwe tabu, tumtafute Shamsa Ford mwenyewe azungumze kuhusiana na hii issue, na kwa kuwa yuko msibani, basi ikabidi tumvutie waya na mchongo jinsi ambavyo ameonyesha kuhusiana na situation nzima ambavyo inaendelea. It's like that. Shamsa Ford.
Nilipoiona nilijisikia vibaya, niliingiwa na imani na huruma pia at the same time, kwa sababu najua mtu kama huna roho mbaya, huwezi kuwa na roho mbaya. So niliingiwa na imani na pia nilimpongeza kwa sababu ni vijana wachache ambao wanaweza wakakiri mbele ya umati wa watu kwamba mimi nilimkosea mtu fulani, hasa katika swala la mapenzi, ukakiri mbele za watu. Kiukweli nimempongeza kwa hilo, kwamba mwisho wa siku hata ufanye nini, lakini unahitaji kuwa na familia. So mi nadhani pia Bwana Rashid tumpe pongezi, amewakumbusha vijana wengi ambao wanajaribu kupoteza familia zao kwa kuendekeza ujana. Nimpongeze kwa hilo, lakini kubwa kuliko vyote ni kwamba mimi sina kinyongo naye. Mimi nilishamsamehe siku nyingi sana, muda mrefu sana nishamsamehe, na nina imani pia na Mwenyezi Mungu pia amemsamehe kwa yote. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu si adui. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tuongeagi, tunapishana hivyo, lakini sasa hivi na imani tukikutana tutasalimiana, tutaongea. Swala la mapenzi nitakuwa muongo, ni kitu ambacho hatuwezi kurudiana tena. Na mimi ni mtu ambaye nikisemaga kitu na nimesema, siwezi kurudi nyuma kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Siwezi tena kuwa mke yule ambaye Rashid alimzoea, mke ambaye yani nilivyokuwa nimemzoesha, mimi siwezi tena kuwa huko. Kwa hiyo ni siamini tena katika swala la mapenzi. Ni bora mtu msirudiane, mkabaki tu kuwa ndugu, mkasaidiana basi. Hatuwezi kurudiana tena. Nilipokuwa naye kwenye mahusiano ya ndoa, nilimpigania, nilipoona imeshindikana nikatoka nje. Kwa hiyo nilipotoka niliacha hapo kila kitu. Kwa mimi ni Shamsa mwingine na maisha yangu mengine. Na hii kuandika hivyo, najua labda ni atakuwa pia ameendeshwa na hisia kama mwanaume mwenzie, kama sisi ambavyo wanawake tunapendana na wanaume pia wanashikamana. Kwa sababu naye ni mtu ambaye niliachanaga kiamani na ni moja ya familia yangu ambao ni ndugu zangu. Kwa hiyo labda alimuonea huruma mwenzie, ndio maana akaamua kumwombea pia msamaha. Hivyo kwa mimi sijachukulia big deal.